Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV. Wanavumbua TV, yes kabisa kabisa, karibuni sana katika kipindi hiki tunamwangalia Mbwana Samatta, nahodha wa timu ya taifa, nahodha wa timu ya taifa. Afu vile vile kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo Fabidigo, mtangazaji wenu wa kila siku katika hii michezo, siku zote naongeaga hivi. Yes, ndo kauli yangu na slogan yangu. Hiki ni kipindi cha tetesi za usajili duniani. Tetesi za usajili duniani kote kote zinaongelewa. Huku utasikia Hazard anaenda wapi, huku utasikia Lukaku anaenda Inter Milan, AC Milan. Huku utasikia Coutinho anarudi Liverpool, huku utasikia Klopp wanataka aongeze watoto wadogo zaidi wa miaka 20 pale Liverpool. Huku utasikia Liverpool wanataka ongeza wachezaji wa ambao yani wataifanya Liverpool wachukue ubingwa wote mwaka kesho. Huku utasikia Man City wanataka ongeza wachezaji wanne wakali ili wachukue UEFA Champion. Vile vile tunazama kwenye nyanja za Mbwana Samatta ambaye yupo Genk Ulaya huko, lakini Mtanzania nahodha wetu. Tetesi za kwamba nahodha wetu wanahitajika timu za Uingereza. Hii ni kweli halisia ambayo wanavumbua TV tumehakiki, tulikuwa tunafuatilia sana, lakini anatakiwa kwa dau la shilingi bilioni 40 wanamtaka timu za Uingereza. Sasa je, kitu ambacho nataka nikwambie, hizo timu zinazomhitaji ni kweli zinamhitaji? Hebu sikia, tega sikio na usikate hapo katikati, wala usiruke sehemu, sababu utapoteza uondo. Yeah. Katika habari hizi ambazo tumezipata sasa hivi ni kwamba ni Bwana Samatta anahitajika katika ligi kuu ya Uingereza timu nyingi sana. Wengi wao wakisema, siku mwingine anasema, wengine wanasema ataenda Manchester United, wengine wanasema anaenda Everton, na timu ambazo zinataka kushiriki Europa, lakini wengine wanasema timu nyingi sana ambazo zina uhakika kumchukua Samatta ni timu ambazo hazishiriki Europa na UEFA. Macho mengi na matathmini ya Tanzania wanataka muone Mbwana Samatta anacheza Europa League au ligi kuu klabu bingwa Ulaya. Sasa kwa nini aende kwenye timu hizo? Japo kuwa ametaja dau zuri la bilioni 40 kuipa ile Genk, lakini sasa kitu kinachokuja ni kwamba Mbwana Samatta lengo lake ni kucheza na timu kubwa kama zile za Barcelona, Liverpool, labda nikienda kwenye klabu bingwa au Europa au acheze na Arsenal. Je, itakuwaje kama yeye timu ile ya Euro, ile ya Genk imefuzu kwenda kwenye UEFA Champions League, kwa nini sasa aende kwenye timu ambazo hazishiriki kokote? Wengi wao wanasema Mbwana Samatta asubiri dirisha dogo kwenda Uingereza, sababu sasa hivi timu yake imefuzu kwenda kwenye klabu bingwa Ulaya. Sasa asubiri, awe na subira, labda akionyesha kiwango kule timu zitamuona hizo kubwa na timu zinazoshiriki sehemu nzuri, sio timu ambazo zinashiriki ligi kuu tu. Maana ukitaka uonekane hata Afrika hapa tunasema cheza ligi kuu au klabu bingwa. Sasa ukianza kuangalia kweli ligi kuu ya Uingereza ni nzuri, lakini Mbwana Samatta lazima ajiulize asikurupuke, maana Genk anaheshimika. Sasa kaenda kwenye timu ambapo anaenda Uingereza, alafu timu hiyo inashuka daraja. Eti kisa milioni 40 au kuchezea ligi kuu ya Uingereza. Hizo sifa mimi kama mimi Fabidigo nakataaga siku zote. Mimi kama mimi ninavyojua soka na mimi naijua soka japo watu kutoka kimpira tulicheza na nini tulishinda kutoka. Lakini hivi kwa nini wewe umetoka Simba Sport Club hapa Tanzania ni timu kubwa, eti unaenda Misri kuchezea kitimu kidogo cha daraja la kwanza au kitimu ambacho ni kitimu kidogo, yani akila hata competition kwenye ligi kuu ya Misri, kisa eti ni nchi ya Misri alafu ligi kuu ya Misri. Huo ni umburula ambao hujakamilika. Lakini ukitaka utoke sometime, hata kama Simba haina hela au Yanga haina hela, chezea timu kubwa wakuone wakubwa, hapo chukuliwa na wakubwa wenzio. Hiyo ndo neno kwangu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ndo habari za Samatta.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.